Shetani hawezi kukuletea mawazo ya kibiashara ambaye atakuonyesha njia iliyo sahihi. Hata siku hii moja atakuonyesha njia inayoonekana kwamba ni sahihi, lakini iliyofungamana huko mbele usikokuona wewe, ambapo utaanza safari yako vizuri na utaona kwamba kwanza hata afadhali ile kazi iliisha, kwanza nilikuwa nazuilika, sasa hivi niko free, sasa angalia hata pesa zenyewe nazipata nyingi. Yeye anakula kobisi tu, anakusubiria kwa sababu kuna mali kakutegea. Utaenda, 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 unafika huko katikati mambo yanaanza kukuchanganya. Sio kwamba yanakuchanganya yanakuwa mabaya, mazuri sasa yanakuchanganya, biashara inashamiri mpaka unaona kwamba sasa maisha ndio haya. Mwishowe imani simekufa, imani imekoma, lile neno la mwanzo halipo, unaanza kurudi nyuma. Jamani, na hizi ibada jamani, hivi hawajui kama watu wengine tuna biashara zetu tunafanya jamani? Watu ruhusu tu tunafanya biashara hata katikati ya wiki jamani, hata Jumapili wote tuende kanisani. Huyo mtu alienda sasa, si ameshapotea? Kwa sababu gani? Lile wazo la kufanya hicho halikutokana na Mungu. Lile wazo la kwamba ishu sio kufukuzwa kazi, ishu ni namna gani lile neno litadumu ndani yangu, ili kupitia lile neno niingie katika eneo sahihi, niingie kwenye biashara sahihi, niingie kwenye kazi sahihi ambaye haitanitenganisha mimi na Mungu wangu, ambaye haitaniondolea imani ile ya kumwamini Kristo, ambayo itanifanya mimi yani kuja kubadilisha maisha yangu yakaanza kuingia na vurugu mechi njiani. Unashangaa mtu sasa ameshakuwa, biashara inakuwa, kazi zinaenda vizuri, ndio matatizo yanakuwa hivi. Kule mwanzo alikuwa hayapo, alikuwa anafanya kazi yake vizuri, anampenda Mungu, anakuja vizuri. Sasa ameshajichanganya, amejichanganya, amejichanganya. Kila siku yuko kwa mchungaji analia nini shida, mara hiki kimeenda hivi, mara kimeenda hivi, mara kimeenda hivi, mara kimeenda hivi. Matatizo yameanza, matatizo yanakuwa mengi, stress zinaanza, ghadhabu, mtu anaanza kughadhabika, hasira, yani zile ni roho sasa zinaanza, jamani njoo turu, roho nyingine inaingia, njoo turu, roho nyingine inaingia, njoo turu, roho nyingine inaingia. Mtu anakaa sasa, ana kazi, ana biashara, ana pesa, ana magari amepaki hapo nje, lakini amani haipo, hakuna kitu, furaha haipo. Kanisa mpaka anaona kwamba why, mwishowe anaanza kutafakari, ndio anaanza kuona mtu anaanza kuzunguka, ngoja nikaanze kwenda huku, labda nitaanza kupata msaada, kazi yangu itaanza kusimama, ngoja niende huku, kazi yangu itaanza kusimama. Shetani alishamuondoa mtu mahali, lakini ukiangalia utaona ilivyoanza, ulianzaje katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunapoangalia na kusema kwamba kuingia kwenye matendo ya imani, matendo ya imani ni mtu kusimamia lile neno lililotamkwa hadi litokee, kwamba kama Mungu amesema sitakuacha, wewe umesema hutaniacha, na sasa mimi naona sina kazi. Sasa Bwana, mimi na wewe ulisema hutaniacha, naomba Bwana ukasimame na mimi, naomba Bwana ukanitendee, naomba Bwana ukaonekane. Wasije wakasema yuko wapi Mungu wa Helena? Bwana Yesu, simame ukajitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasimama, nasimamia lile neno hadi lije likatokee. Sasa kuja kutokea linaweza likatokea kwa njia yoyote. Sasa Mungu anapokuja kufungua mlango, Mungu afungui mlango wa kukukwamisha mbele. Lakini tumeona jinsi ambavyo shetani anaweza kutukwamisha. So kuingia kwenye matendo ya imani ni kusimamia lile neno lililotamkwa kwa ajili yangu ama kwangu hadi litokee. Bila kulisimamia, ninasema hivi, hatuendi, utapotea njiani. Na hii ndio inatesa sana kanisa la Kristo leo. Watu wengi tuko huko porini saa hizi tunatafuta njia ya kutokea na hatuwezi kuiona, kwa sababu kuna mahali tuliacha njia na imani ikasimama. Imani haiwezi kwenda kunitafuta kule porini, haiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu atatumia mtu mwingine aseme nami. Kwa sababu hapo kitakachofuata nini? Lazima nitengeneze na yeye. Kwa nini? Kwa sababu nimeenda kwenye njia ambayo sio yake. Kwa hiyo imani haiwezi kuja kunifuata kule ili ikatende kazi kule, kwa sababu lile sio eneo lake la utendaji. Yeye ana mkondo wake, ana eneo la utendaji ambalo katika eneo hilo mimi natakiwa nikutwe hapo. Na pale ndipo anapozungumzia habari ya uvumilivu, ambapo ndio ukiangalia unaona kanisa limepoteza uvumilivu. Unakasema hili jambo ni rahisi kulizungumza, lakini si rahisi kulitendea kazi. Linahitaji neema ya Mungu na maamuzi yangu. Alihitaji maombi yangu, linahitaji maamuzi yangu mimi kukubali kufanya maamuzi.
Hakuna mtu anaingia kwenye ndoa kwa sababu anaomba, anaingia kwenye ndoa. Na yani yeye kazi yake atakuwa anabaki anaomba, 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 anaomba. Sizungumzii maombi ni kawaida. Yaani kwamba ndoa ile kwamba mimi naingia hapa kwa maombi na nitaishi kwa maombi ni sawa, lakini huko kwenye ndoa unaingia unatakiwa ukaoshe vyombo. Kwenye ndoa unaingia unataka ukapike, mume wako anataka chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wako anataka umfulie nguo. Bwana wako hawezi kwenda kazini alafu kisha anakuja jioni nguo ni chafu zimekaa pale, unasema Bwana Yesu naomba ukanilinde tu kwenye ndoa hii, shetani asiingilie kati. Na nguo chafu zimekaa pale wiki nzima. Jumatatu inafika mume hana nguo ya kwenda kazini. Soksi mpaka akivua soksi zinanuka, watu wanasema Yesu wangu. Na huyu bwana ameoa juzi, mbona sasa mambo ndio haya? Mbona kabla hajaoa? Bwana Yesu naomba ukailinde ndoa yangu, ukailinde ndoa yangu, ukailinde ndoa yangu. Utafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanya nini? Utafukuzwa. Ndio hicho ambacho tunachojifunza. Kwa imani haiwezi kunifuata kule kwenda kuja kutenda kazi. Kwa maombi hayo ambayo naishi nayo kwamba naishi kwenye ndoa hii kwa imani na imani hii lazima ndoa hii isimame. Haitanisaidia maana niko kwenye eneo ambalo sio sahihi. Natendea kazi, nataka imani itende kazi kwenye eneo ambalo sio sahihi wakati mimi sitaki kuwajibika. Kuna eneo langu ambalo ni wajibu wangu, lazima niwajibike. Kwamba hata kama ni kwenye utumishi natakiwa kumtumikia Mungu, lazima nitumike, lazima nifanye. Hata kama nitaomba kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi na sifanyi kazi, hakuna utumishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna utumishi na hakuna imani itakayosimama kutenda kazi hapo. Yesu Kristo alitoka mbinguni, alikuja, alikuwa na muda wa kuomba, alikuwa na muda wa kufanya kazi. Na ilipofika wakati wa kuingia kwenye kutekeleza wajibu wake, alienda akatekeleza. Kwani alipoenda kuingia kwenye magoti na kuomba na kusema ikiwezekana niondolee kikombe hichi, kwani Bwana Mungu alimsikia? Si mpaka mwisho akaona, ye aliona mbingu imefunga, aliona mbingu haitoi majibu, akageuza dira, akasema basi mapenzi yako yafanyike. Mapenzi yako yafanye nini? Yafanyike. Mbingu kwa nini ilifunga kwa ajili yake? Kwa sababu alikusudiwa kwenda msalabani. Na yeye anataka kuleta story gani hapo? Kwamba asiende msalabani? Hapana. Kwa hiyo mbingu ikafunga kwamba lazima aende msalabani. Aliposema mapenzi yako yafanyike, mbingu ikaachia paa, ndio akaondoka akaenda msalabani kutimiza, kutendea kazi kile ambacho alitakiwa kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu liko neno ambalo alilisikia akaja nalo, na hilo ilikuwa lazima alitendee kazi. Yeye alipofika huku siku hiyo anaanza kuona ule ugumu, anataka kugeuza dira na kusema ikiwa si uniondolee tu basi kikombe hichi ikiwezekana. Neno lilitakiwa lisimame ili yeye sasa atembelee lile neno, atendee kazi lile neno, na imani iweze kumwezesha yeye kuvuka katika ile kazi aliyotakiwa kuifanya. Na ndiyo maana Yesu aliweza kuvuka ile kazi ya msalaba, hata sisi tukapokea ukombozi. Kwa hiyo tumesema ya kwamba unakuta kuna mwingine anaomba, ikifika siku ya tatu ya nne ameshaacha maombi, bia ajui, lakini bado anashinda na njaa. Ama kuna mwingine ameitwa ni mtumishi, kumbe alishafukuzwa kazi tangu mapema, lakini bado anatumika, kwa sababu yuko Sauli naye alifanyika hivyo. Wakati alipotakiwa kufanya yale aliyotakiwa kufanya, neno alilolisikia kwa Samueli juu ya utumishi wake, ya ufalme wake, alilipuuzia, akaenda akafanya ya kwake. Mungu hakumsikiliza alipofanya ya kwake, na matokeo yake akaanza kwenda kufanya makosa. Kwa hiyo ukishaondoka kwenye neno utafanya makosa tu. Hata ukafanya nini utafanya makosa. Hata kama ni utumishi utatumika, lakini ukifanya makosa. Hata kama chochote nitakachofanya nitafanya, lakini ikiwa nafanya makosa, kwa sababu kuna neno ambalo ndio hilo lilitakiwa linisindikize, linibebe, linipeleke, lakini haliko kazini. Na kwa sababu haliko kazini, imani ambayo inanibeba mimi katika hayo ama katika huo mwendo ndio inatakiwa itembee juu ya neno hilo, kwamba imani itembee juu ya neno hilo, kwamba neno ni gari ambayo imani inakaa juu ya neno hilo, inaendesha sasa ule utendaji uweze kukamilika na kufikia ile hatima, kwa sababu lile neno liko kazini. Lakini leo tukiangalia tutaona kwamba tunashindwa kwa sababu neno lile la mwanzo hatunalo tena, na kwa sababu hiyo kila mtu kama kanisa tumekuwa tunazunguka tukizurura jangwani, tukizurura msituni, tukizurura nyikani, kila mmoja anatafuta, na sijui tunatafuta nini, maana Yesu tunaye. Sasa hicho tunachokitafuta ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Si nilimpokea Yesu mwanzo, sasa alienda wapi? Alienda wapi? Ndio udhihirisho wa kwamba kuna mahali neno likiondoka na yeye anakaa nje.
Kwamba tunamfunga mikono. Tulisema Jumapili ile kwamba tunafunga mikono, imani inashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo inakuwa hawezi kufanya kitu, hata kama yuko hapo hawezi kufanya. Kwa hiyo mimi natakiwa niwe sehemu ya kuhakikisha lile ambalo neno nimelisikia kutoka kwa Bwana na likakae ndani yangu ili liweze kutenda kazi. Nilisimamie mpaka liweze kutenda kazi. Kila mtu aliyeokoka na asiyeokoka ana matarajio ya kuingia mbinguni. Nafikiri tuliangalia wiki iliyopita. Ana matarajio ya kuingia mbinguni. Lakini ni nani aliye na imani ya kufika huko? Hilo ndio swali ambalo nakumbuka ndio nilisema hayo mwisho. Nani aliye na imani ya kufika pale? Hatuingii mbinguni sisi tuliookoka kwa sababu tumeokoka. Na nikasema kwamba tumedanganywa, tumeshadanganywa sana. Na ifike mahali tutie mioyo yetu fahamu. Mimi siwezi kuingia mbinguni kwa sababu nasema nimeokoka. Kuokoka ni jambo moja na kulitendea kazi neno ni jambo la pili, ili lile neno liweze kutoa matunda ya kuweza kusababisha mimi kuuingia ule ufalme. Sasa kama mimi nasema nimeokoka, lakini maisha yangu hayafananii wokovu, mbinguni siwezi kuingia kwa sababu tayari kumeonekana unyonge ndani yangu, tayari kumeonekana kuna hali ambayo haimpendezi Mungu na isiyobeba lile neno lake, kwa sababu nimesema mwanzo ya kwamba neno nililolisikia kwanza mpaka nikaokoka lilivunja vunja mifupa yangu, lilivunja vunja nyama zangu, liliponda ponda mishipa, kila kitu, fahamu kila kitu, yaani mpaka ufahamu ukageuzwa, nikatambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo sasa natakiwa kumpa Yesu maisha yangu. Haiwezekani leo nikaishi yale ambayo niliona kwamba mimi ni mwenye dhambi, alafu leo nikayaishi, alafu nikasema naenda mbinguni. Hakuna mbinguni ya namna hiyo. Sababu Biblia imeshasema kwenye Ufunuo ya kwamba hakuna kinyonge hata hiki kimoja kitakachopenya katika lango lile. Sasa kwa ujasiri gani tulio nao sisi tuliookoka? Nafikiri kwamba kwa sababu nakuja kanisani basi ndio nitaingia mbinguni? Hapana. Kuna neno nililisikia likanifanya mimi nikajua ni mwenye dhambi. Hilo neno nikalitafute. Ni neno gani nilisikia mimi? Bwana alisema nini na mimi mpaka nikagundua mimi ni mwenye dhambi, nikaona mimi niache dhambi. Na leo maisha yangu yako hivi. Ni kitu gani kimetokea ndani yangu? Kwa sababu kila mmoja ana matarajio, kila mmoja anaamini kwamba ataingia mbinguni. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, wako watu wengi wamejaa kule kuzimu waliookoka, wakiwa na matarajio ya kuingia mbinguni, lakini hawakuweza kuingia na hawana nafasi tena ya kufanya. Heri mimi na wewe ambaye bado tunaishi leo, kwamba nafasi bado tunayo ya kwamba Bwana ana nafasi ya kusema na sisi kwa sababu neema yake imetupa kuishi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini je, kesho nani aijuaye? Kuna watu waliamka asubuhi, lakini saa hii ni saa 6 hawako. Walikuwa na matarajio ya mambo mengine, lakini hawako. Sasa mimi na wewe ambaye Bwana anatupa neema ya kuweza kulisikia hili neno na tuweze kutambua ya kwamba lazima yale matarajio ambayo niliyo nayo ya kuingia mbinguni nihakikishe kwamba yanaambatana na lile neno nililosikia, ndipo matendo yangu yaweze kuambatana na lile neno, hata imani itende kazi ndani yangu, iniendeshe mimi na kunifikisha kwenye uzima wa milele. Hatuendi sisi kwa maneno yetu. Mtumishi yoyote asikudanganye na mimi pia sikudanganye. Hatuendi mbinguni kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, ama kwa sababu nimeokoka. Hapana, kwa sababu kipimo cha kuniingiza mimi mbinguni siko nacho mimi, wala hanacho mwanadamu awaye yoyote, hanacho askofu awaye yoyote, hanacho askofu sio archbishop whatever na hiyo, hana nabii wala mtume wala mwinjilisti wala nani. Kipimo anacho mwenyewe, na kipimo chake kinaambatana na neno lake ambalo alilileta kwangu, kwa sababu neno lake lilipokuja kwangu ni neno ambalo lilivuka mipaka ya maneno ambayo nilishawahi kuyasikia pamoja na maneno ya shetani. Ndiyo maana lilipokuja hilo lilivunjavunja hata maneno ya shetani, lilivunjavunja maneno yote niliyoambiwa, lilivunjavunja kila kitu nilichowahi kusikia. Nikaona no, pamoja na kwamba nishasikia hiki na hiki na hiki, lakini kwa neno hili mimi nampa Yesu maisha yangu, kwa sababu kipimo chake cha neno hilo liko kwenye ufalme wa Mungu. Na hilo neno nikiliacha, natembea kwenye kiwango sasa kisicho cha ufalme, na natembelea imani ambayo haiko kwenye kiwango cha ufalme.
Na kama natembelea imani ambayo iko nje ya kiwango cha ufalme, ni mbingu gani naenda kuingia? Hakuna mbingu naenda kuingia. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya. Utazunguka hapa duniani, utaishi hapa duniani kwa maneno ya uongo, na mwisho wa kwisha utajikuta mahali wengine wako leo. Kipimo cha kuingia mbinguni anacho Mungu mwenyewe, na amekipimia yeye mwenyewe kulingana na neno lake. Sikiliza nikueleze. Yohana anasema sura ile ya kwanza mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo palikuwa na nini? Neno. Na hapo mwanzo hilo neno lilikuwa nani? Mungu. Na lilo neno lilikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na hilo neno likafanyika nini? Mwili. Neno hilo likaja wapi? Duniani. Na lilipokuja duniani ndipo lilipokuja sasa kutuletea sisi uzima. Hilo neno sasa limehakikiwa mbinguni, maana neno ni Mungu mwenyewe, ni hekima yake ambayo ilivuka mipaka ya kibinadamu. Sikiliza nikueleze, imevuka mipaka ya kibinadamu kwa sababu neno lake lilikuwa linakaa ndani ya mwanadamu kabla ya anguko. Wakati aliposema na